Tuna mashina 176. Basi katika takwimu pia ya wale wanachama wetu 16,857, tayari ndani ya kata tumesajili wanachama 15,256 mpaka sasa, kwa maana ya MEA 6,406 na KEA 8,850. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua tupo katika maandalizi ya kuelekea uchaguzi, lakini moja ya maudhui ya mkutano wetu ni pamoja tu na kukumbushana taratibu za maadili ya chama, taratibu za ujenzi wa chama katika uchaguzi, lakini pia kupongezana. Yapo mengi ambayo tumeyashiriki, tumeyatekeleza kwa kutimiza wajibu wetu kama viongozi ndani ya mkutano huu ambao unauona katika majukumu ya ujenzi wa chama. Ujenzi wa chama ni pamoja na kuhakikisha chama chetu kinashika dola. Tulishinda chaguzi za serikali za mitaa 2019, tumeshinda uchaguzi mkuu 2020, tumewapata diwani wa kata, tuna diwani wa viti maalum wa kata, mbunge wetu pia anatokana na Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika moja ya matukio itakuwa basi ni pamoja na kupongezana. Tumeandaa vyeti ambavyo tutakuomba uvitoe kama alama. Watakaokuwa wamepokea watapokea kwa niaba, basi na wale wengine tutawapa katika taratibu ambazo tutazipanga. Lakini pamoja na yote, katika mkutano wetu tunatambua kuwa tupo katika maadhimisho ya kusherehekea mwaka mmoja wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka huo katika utekelezaji wa majukumu yake ya kitaifa. Basi kwenye hilo pia yapo mengi ya kiserikali kwa maana ya miradi ya wananchi iliyotekelezwa ndani ya kata. Tunayo miradi mingi ndani ya kata yetu. Tutampa nafasi diwani wetu wa kata katika moja ya taratibu za mkutano huu. Basi kwa ufupi, tutakapokuwa tumefungua ataweza moja kwa moja kuwasilisha rasmi.
Baba yangu Mzee Maruma na katibu wangu mdogo wangu Mgego, karibu sana kata ya Wazo. Karibu sana, karibu sana viongozi wangu. Bila kupoteza muda, Mwenyezi Mungu kwanza, yeye ndiye kila kitu. Kwa hiyo tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, nadhani tutavuka salama. Nadhani kipindi hiki wapo ambao wamefunga kwa lazima na tunaelekea kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Mtaona hapo Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa na anavyotisha. Hii miezi inaenda kukutana. Basi Mungu kwanza, alafu tukiachana Mungu ndio tunakwenda kwenye chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, kikao nimekifungua rasmi. Asanteni sana.
CCM oye! Mwenyekiti, sauti ya Wazo kweli? CCM oye! Jamani, hiyo sio sauti ya katibu wa mkoa yuko hapa. CCM oye! Unajua kutembea na katibu wa mkoa sio jambo dogo. Lazima atambue amefika Kinondoni, lakini atambue yuko Wazo. Wazo oye! Ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya na kata, lakini kipekee wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, viongozi wote wa mkutano huu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu katibu wa mkoa, tukukaribishe sana Kinondoni, lakini tukukaribishe Wazo.
Wape tu siri moja ndugu zangu, katibu wetu wa mkoa Kinondoni anatupenda sana, lakini zaidi ya yote Wazo anawapenda mno, jipigeni makofi, na anawapenda mno kwa jambo moja tu, umoja, upendo na mshikamano mlionao na utendaji kazi wenu. Unajua nyumba yenye umoja, upendo na mshikamano na baraka zipo, na Wazo sifa hiyo mnayo na utendaji kazi wenu. Ndugu katibu wa mkoa, kama nilivyosema, pamoja leo ni weekend, lakini kwa upendo wako mkubwa kwa wilaya yetu ya Kinondoni na hasa kata ya Wazo na majukumu ulionayo, ukaacha shughuli zote ukasema nitafika Wazo, pamoja na majukumu ulionayo umefika. Tunakushukuru sana na karibu sana. Lakini kabla sijampa mwenyekiti wa wilaya kusalimia, mimi niwapongeze sana Wazo. Kwanza mmependeza kwenye mkutano huu, lakini niwapongeze kwa kuendelea kufanya kazi kama timu na kufanya kazi vizuri, mjipongeze sana.
Wa kata ya Wazo, katibu wetu, kamati ya siasa, sekretarieti ya kata na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu katibu wa mkoa, karibu sana ndani ya kata ya Wazo. Mimi ninaomba nieleze mambo makubwa ambayo kwa kipindi cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya ndani ya kata ya Wazo kwa kipindi chake cha mwaka mmoja, na leo ninaomba niyaseme kwa niaba yake ili tuweze kuyafahamu, na kwa pamoja tunampongeza na kumshukuru sana mama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya tangu alipochaguliwa, alipothibitishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, mama ametuwezesha wakati tunauanza mwaka tulikuwa na changamoto ya madarasa kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Mama ametupa fedha, mama yetu rais wetu, tumejenga madarasa mapya 49 kata nzima ya Wazo. Leo hii watoto wetu hawakai chini tena. Lakini Mheshimiwa Rais ndani ya kata ya Wazo ametupatia fedha, tumejenga zaidi ya madarasa 20 na tumeanzisha shule mpya ya sekondari ambayo imesajiliwa kwa jina la mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, shule ya sekondari Songoro Mnyonge iliyopo mtaa wa Kilimahewa Juu, eneo la Benako, na jumla ya wanafunzi 400 wanaendelea sasa hivi na masomo pale. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha. Kata ya Wazo imekuwa na changamoto nyingi sana za barabara. Tumekarabati barabara nyingi kwa kiwango cha changarawe na kazi maeneo mbalimbali inaendelea na ujenzi wa mitaro. Zaidi ya barabara 13 zimekarabatiwa ndani ya kata yetu ya Wazo. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya kuwawezesha akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Zaidi ya vikundi 56 ndani ya kata ya Wazo vimepata mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 366. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwenye jitihada ya kutatua changamoto ya usambazaji wa maji ndani ya kata ya Wazo, kuna mradi mkubwa ambao unaendelea. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametutetea kwenye baadhi ya mitaa ambayo ilikuwa na changamoto, DAWASA wameagizwa Mifumoni, maji yamepelekwa baadhi ya maeneo na jitihada zinaendelea. Lakini pia mtaa wa Kisanga kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa ya maji, maji yameenda sasa, wananchi wanaendelea kuunganishwa na jitihada kubwa na mradi mkubwa unaendelea wa kupeleka maji kwenye mitaa yote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na kutusaidia kwenye swala zima la maji. Lakini pia kwenye upande wa madawati ndani ya kata ya Wazo tulikuwa na changamoto, watoto wetu walikuwa wanakaa wengine chini kwa sababu ya wingi wa wanafunzi kwenye shule zetu. Alipotuwezesha kujenga madarasa, Mheshimiwa Rais ametupatia madawati zaidi ya 3927 kwenye shule zetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwenye jitihada zake za kupambana na kuwasaidia wananchi hasa wanaotoka kwenye kaya maskini, Peke yake ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, nina furaha kusema mitaa yote 8 ya kata ya Wazo fedha za TASAF zinakuja na kaya maskini zinasaidiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametusaidia ndani ya kata ya Wazo. Kutokana na wingi wa wanafunzi, tulikuwa na changamoto ya vyoo na matundu ya vyoo. Watoto walikuwa ni wengi sana na hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumejenga zaidi ya matundu 51 ya vyoo kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Lakini pia kwenye swala la urasimishaji na upimaji wa ardhi, Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tumetoa hati, tena hizi zimekuja kutolewa ndani ya kata ya Wazo mara mbili, hati zaidi ya 800 zimetolewa kwa wananchi wa kata ya Wazo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini katibu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, napenda niwajulishe wajumbe kwa bajeti inayoanza mwezi wa 8 kuna mambo makubwa sana ambayo mama yetu Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza fedha za kutosha na miradi mikubwa ndani ya kata ya Wazo. Nitasema michache ambayo itaanza kutekelezwa. Ndani ya kata ya Wazo tumekuwa na changamoto kubwa ya barabara. Kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi. Tunakwenda kujenga barabara zaidi ya 6 kwa kiwango cha lami kuanzia mwezi wa 7. Barabara ya Ipitielo, barabara ya Bwawani Msigani kwenda Mivumoni kwenda Madale, barabara ya Mivumoni inayopita Mivumoni Center, barabara ya Mboma Road, barabara ya Benako, barabara ya Ratidisa Salama Magengeni zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, muda wowote ameshatupatia fedha, tunakwenda kujenga kituo cha afya cha kisasa ndani ya kata ya Wazo. Tulikuwa hatuna kituo cha afya. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametukumbuka huduma ya utoaji wa haki. Wananchi wa kata ya Wazo walikuwa wanahangaika kwenda maeneo mengine mbali sana. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tunakwenda kujenga mahakama ya kisasa ndani ya kata ya Wazo na muda wowote itaanza kujengwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametukumbuka kwenye moja ya mtaa mkubwa sana tulionao ndani ya kata ya Wazo. Tumekuwa na changamoto ya shule, hatukuwa na shule. Alipopita kwenye ziara yake ya Royal Tour, mama yetu Mama Samia aliahidi ya kwamba ataleta fedha ya kujenga shule ya msingi. Ametuletea milioni 600. Tutaanza ujenzi kuanzia mwezi wa 7 kwenye mtaa wa Wazo eneo la Chatembo, shule inakwenda kujengwa. Lakini Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha upande wa TARURA, zinakwenda kukarabati barabara nyingi na kujenga madaraja. Barabara hizo ni kama zifuatazo: barabara ya Mbowe inakwenda kukarabatiwa, barabara ya kwenda Benako shule ya msingi eneo Kalavati inakwenda kujengwa, barabara ya Nakaleko Machimbo tumepata milioni 600 kwenda kuweka box kalavati inakwenda kuwekwa la kisasa, barabara ya Mboma Road, barabara ya Muyuni Salasala, Afrikana Kinzudi, barabara ya Rafia inakwenda kukarabatiwa kwa kiwango kizuri, barabara ya Amani Avenue, barabara zote zinazozunguka zahanati ya Kisanga zinakwenda kukarabatiwa, lakini pia barabara za Msigani na Kuchonga, barabara nyingi zaidi ya kilomita 60 na milioni 150 imetengwa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mengi ambayo anaendelea kufanyia ndani ya kata ya Wazo. Lakini kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo ndani ya kata ya Wazo, tunakwenda kukamilisha soko zuri na la kisasa la wafanyabiashara wadogo. Choo kimeshakamilika, mfumo wa umeme sasa unakwenda kukamilika, na jitihada zilizopo sasa ni kuliezeka lile soko na kujenga vizimba vya kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Katibu wa mkoa, kwa haya machache tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana mama yetu kwa jitihada na kazi kubwa ambayo anaifanya, na mimi kama diwani msaidizi wake huku kwenye kata ya Wazo ninamshukuru sana, na kwa kweli tunamtakia heri na afya njema katika kutimiza majukumu yake. Na katika hili la Chama cha Mapinduzi kusajili wanachama, kama alivyosema katibu, tuna simu 8 za kusajili wanachama kwa njia ya kielektroniki. Katibu wa mkoa ni kuahidi, mimi pamoja na diwani mwenzangu wa viti maalum na wadau tulionao, kampeni tunayokwenda kupambana nayo sasa ni kuongeza simu zingine 6 ili kila tawi liwe na simu yake. Tusajili sasa wanachama wengi wa kutosha, na tutaanza kampeni na kushirikiana na viongozi wenzangu na mimi kama diwani kuhimiza sasa swala la ulipaji wa ada ili tuongoze kwenye kila eneo ndani ya kata ya Wazo. Tunashukuru sana katibu na karibu sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sio sauti ya Wazo hii, naijua mimi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mama Samia oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu katibu wa mkoa ambaye ndiye mgeni rasmi wa mkutano huu, katibu wa wilaya, mwenyekiti wa kata ya Wazo, katibu mwenezi, mheshimiwa diwani na kamati ya siasa na diwani wa viti maalum, jumuiya zote za chama, wazazi, vijana, UWT, wazee wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu kata ya Wazo na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama safari yetu kutoka wilayani. Mkutano mzuri sana, hongereni sana. Katibu wa mkoa, karibu sana wilaya ya Kinondoni, pia karibu kata ya Wazo. Kata ya Wazo ni kata kubwa kidogo, lakini ni kata yenye mshikamano sana. Huko nyuma kwa kuna mambo, mimi na nyie mimi na wao tunafahamu, lakini mambo yameenda vizuri sasa. CCM oye! Ni kata ya wanachama wanaojielewa, wametulia, watu wazima, wanafanya mambo yao vizuri sana. Na katibu wa mkoa kila mara akisikia tunaenda Wazo anakuja, anafurahi. Kwa maana yake mko vizuri. Ndugu mgeni rasmi, huu ni mkutano wako, lakini na mimi nitaongea kama mambo mawili hivi. La kwanza, endeleeni kushikamana, mko vizuri. Endeleeni kukitumikia chama, endeleeni kusimamia nidhamu ndani ya chama. Lakini niwapongeze sana, kwanza kwa kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa mwaka mmoja wa kazi ya mama. Amefanya mambo makubwa kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini pia nimpongeze diwani pamoja na viti maalum. Hatukukosea kuwaleta hawa kwa sababu kata kubwa hii, tukaona tuongeze na mambo yaende. Hongera sana mheshimiwa, na atakuja mambo mazuri mbeleni. Nimesikia amesoma, sitaki kuyarudia. Tulieni tu, mambo yatakwenda vizuri. Lakini la mwisho nalotaka kuzungumza ni uchaguzi unakuja. Mjisajili na mlipie. Uchaguzi huu, mimi na nyinyi tumepitia chaguzi nyingi. Mwachieni Mwenyezi Mungu uchaguzi. Sigombane gombane. Nafasi unaona inakufaa, kachukue fomu. Ila usitumwe, nenda kachukue pale. Kosa. Sisi moyo. Unapoona panafaa, hata wilayani kwangu ingia.
Kinondoni safi, Wazo safi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kinondoni, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata yetu ya Wazo, Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa Diwani Manyama na diwani dada yangu hapa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Wazo, mwenezi mashuhuri wa Wazo, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya kata ya Wazo, wazee wangu, viongozi wote wa chama ngazi ya kata, matawi, jumuiya zote za chama, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia safi. Ndugu mwenyekiti, kila siku nikija Wazo mna mawazo mapya. Hongereni sana. Sio wazo moja, mna mawazo mapya. Siku moja nilipokuja mwanzo kabisa niliona mambo mapya. Siku ya pili yakawa mapya zaidi. Leo tena ni mapya zaidi na mazuri zaidi. Hongereni sana. Lakini kikubwa alichokisema mwenyekiti wa wilaya, umoja na mshikamano wa viongozi wote wa ngazi ya kata na matawi ndio unazaa matunda haya. Hongereni sana. Nimepata tabu sana. Kwa nini? Najiuliza, hivi leo Wazo nakwenda kusema nini? Nilishasema na ninyi, au sio? Nilitamani tu leo ile keki ishughulikiwe, alafu mimi nikae, maana ile keki inaleta hamu. Hata hao walioko nyuma hawaniangalii mimi wala nyie, jicho kwenye keki. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Diwani kuandaa mazingira ya mkutano huu wa leo. Hongera sana. Mara ya kwanza nilipopigiwa simu na viongozi wa kata hii wanaomba kuja kuniona, niliwaambia mimi nina ratiba na rais. Wakaniambia tunaomba tuje tukuone. Nikamwambia mimi sina nafasi. Baadaye nikasema hebu nisiwakatalie. Wakaja ofisini. Kufika kwangu wananiambia tunakuomba uje kwenye mkutano ulioandaliwa na diwani. Na diwani tulikuwa tunakuja naye, lakini kapata dharura ya mgonjwa, kaamua mpeleke. Kwa watu waliotoka maeneo yao wanakufuata wewe, ukiwakatalia ni dhambi kwa Mungu. Ile heshima mlionipa, naomba nitoe shukrani za dhati kwenu. Maana kama ni viongozi mkoani tuko wengi, kwa nini hawakwenda kwa wengine ila kwangu? Na walipokuja kwangu nikawashauri, kwa nini msifanye hivi? Wakasema utatupa tabu, hata tukirudi huko kulisema hili litakuwa tabu. Sisi tumekubaliana wote, wewe ndio uje. Kwa kweli umekuja. Kwa mazingira haya naendelea kusema na wapongeza sana Wazo. Kikao cha leo kimsingi kina ajenda mbili. Ajenda ya kwanza kubwa, kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayowafanyia Watanzania. Na hii ajenda ameieleza vizuri sana Mheshimiwa Advocate Manyama. Hongera sana Advocate. Ninyi mna diwani advocate, mnafikiri ni kazi ndogo? Yaani huko kwenda kwenye udiwani alikuwa anaongezea uheshimiwa tu, lakini yeye tayari ni mheshimiwa. Kwenye uwakili, uhakimu unaanza na mheshimiwa, au sio? Kwa hiyo huyu mheshimiwa alishavizoea, wengine ndio tunaweza tukapata tabu. Hongereni sana kumpata Manyama.
Sema nampongeza kwa sababu ameeleza mambo ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye eneo lenu moja tu la kata ya Wazo, na mjue tuna kata zaidi ya 8,000 nchi nzima. Kwa hiyo mambo makubwa hayajafanyika Wazo peke yake. Mama Samia Suluhu Hassan anastahili sifa sana. Huwa naongea na vijana, na vijana si mko hapa? Kuna lugha ambayo huwa wanaisema. Bahati mbaya leo mwenyekiti wa vijana wa kata hii na katibu hamkwenda kwenye mkutano mkuu eti. Sasa wenzenu kule nimewaambia, vijana wengi wanaishia kusema mama ameupiga mwingi. Na waambie hiyo sio tafsiri sahihi. Semeni aliyoyafanya. Kuupiga mwingi tafsiri yake nini? Tunataka mwende na data kama alizoshuka nazo Manyama kwenye madarasa. Ametusaidia kuhakikisha kwamba tunapata madarasa mapya 20. Unakwenda na takwimu, unaeleza. Kwenye mikopo tumetoa mikopo vikundi 56 kwa milioni 366. Takwimu. Yaani tusiendelee kuwa tunasema tu ameupiga mwingi, hakuna majibu hapo. Hiyo ndio huwa nasema ile ya mtu ukiongea naye anakuambia niko mbioni, niko kwenye harakati, niko kwenye mkakati. Huyo ndio mbabaishaji. Mtu unayefanya kazi unakwenda kwa takwimu. Nimefanya hiki, nimefanya hiki, kilichobaki nategemea kufanya lini? Huyo ndio yuko sahihi. Sasa takwimu za Advocate Manyama zimenipa matumaini, tuna chombo cha uhakika hapa. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan juzi alipofungua daraja la Tanzanite, siku ya pili mimi nilipanda daladala natoka mjini na kwenda Ubungo. Daladala, na mimi huwa napanda sana daladala. Mara nyingi huwa napanda na kwenda zangu huku Bunju. Bunju kuna nyumba yangu zamani nilijenga huko. Basi huwa napita. Sasa kwenye ile daladala ya Ubungo watu wakawa wanapongeza kwenye daladala, watu wa kawaida wanasema, lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anamwenzi kwa vitendo Dr. John Pombe Magufuli. Wakasema hatukutegemea lile daraja la Tanzanite lingekamilika. Unaiona hiyo lugha ya watu wa kawaida. Sasa mmoja katika kujibu akamwambia, kwa kweli Mama Samia anafanya mambo makubwa. Unajua Dar es Salaam, anaeleza huyo mwenzie, na mimi nasikiliza, itabadilika kwa muda mfupi, itakuwa na mamfugale mengi, makijazi mengi. Sasa yeye makijazi ndio yale madaraja, si mnajua ni daraja la Kijazi. Sasa huyo sijui alikuwa Msukuma mwenzangu Mnyamwezi sijui, anasema Dar es Salaam itakuwa na makijazi mengi, mamfugale mengi, na hili la mfugale la baharini amemaliza kazi. Unaiona hiyo? Sasa na ninyi muwe na takwimu kama hizo. Mwenzie akaongezea akasema, hilo unalosema makijazi mengi, kule Mbagala lipo likijazi linajengwa. Akasema mwenzie anasema, Kurasini lipo limfugale lingine. Akasemaje mwingine anasema, ile stendi ya Magufuli kule Mbezi liko likijazi lingine. Mnaiona hiyo takwimu hizo? Sasa hao ukiwa nao hata wakisimama kwenye kampeni wanakurahisishia, sio wakupuuza. Maana sasa na ninyi wanawazo lazima mjifunze kusema takwimu kama alivyofanya Advocate Manyama. Nawapongeza sana ndugu zangu. Pongezi kwa Mama Samia kwa nchi yetu, sio siri. Hivi sasa tunaweza tukasema Hali haijatengemaa, lakini kile kitendo cha kuleta ujenzi wa madarasa yakajengwa na wananchi wa huku huku Wazo, tayari hela zilianza kutembelea mifukoni. Tunastahili pongezi sana. Hizo hizo hela zilikwenda kununua sementi kwenye maduka, wakawepo wa bodaboda kusafirisha sementi, wakawepo kuwasafirisha mafundi. Kila mtu alikula kwa aina yake. Kwa hiyo tunachowaomba tu ninyi, kila mmoja ajiandae kwa jinsi atakavyofanikiwa kuhusu mabilioni na matrilioni mengine aliyoyatafuta nje yatakayokuja, tukutwe tuna kitu cha kufanya. Vinginevyo mkiishia tu kusema amefanya, alafu wewe huna maandalizi, hizo hela zitakupita na mwishowe utabaki unasema hata ni mama hela hazionekani. Hujazijengea mazingira. Na niwaambie, hela siku zote huwa zinamtembelea mwenye hela. Yaani uwe nako hata kadogo ka 200 ka 2000 ndio kengine katakuja. Hakawezi kwenda ka hela mahala ambapo hakuna hela. Jengeni mazingira, ninyi vijana andaeni vikundi mbalimbali ili fedha zije zishuke kwenu. Kama ni makundi ya wale wanaokopeshwa bodaboda, na ninyi mnajiunga. Hicho hicho kikundi chetu cha Umoja Vijana, watu 10 ndio mnaunda kikundi chenu, ili bodaboda zikitoka Manyama anawasemea. Katibu wangu wa wilaya amesema mheshimiwa diwani huyu anawatetea sana watu wa Wazo. Atawatetea kama mna vikundi vya kina mama ntilie, vya kina dada ntilie. Sasa vikundi havipo hivi, hata akisema leteni mikopo Wazo, wanapeleka kwa nani? Hawawezi kumpa yeye. Lakini kama vikundi vipo, atatetea vikundi vyenu ili viweze kupewa mkopo. Na dawa ya mkopo mkipewa, mlipe ili uongezewe kingine. Maana wako wengine wakikopeshwa ndio wanaingia mitini. Wengine wanafikiri zile hela walizokopeshwa ndio wanalipwa asante kwa kumpigia kura Manyama. Hapana, hizo sio za Manyama, hizo ni za serikali, zinatakiwa kuzunguka kwa wote. Tufanye maandalizi, hela zikija zitukute tuna maandalizi. Mimi huwa nasoma Biblia lakini sio sana. Kuna watu walikwenda kwenye maandalizi ya kumpokea Bwana atakapokuja kwenye harusi. Wakaenda watu 10. Watano vibatari vyao vikawa havina mafuta. Na bwana harusi na bibi harusi wamekaribia kuja, wakaanza kuomba kwa wenzao. Wale wenzao watano wakawaambia, haya mafuta tuliyokuja nayo kwenye vibatari vyetu yanatutosha wenyewe, nyie nendeni madukani kufuata. Walipokwenda huku nyuma, bwana harusi akaingia na milango ikafungwa. Ninyi Wazo msije mkafungiwa milango, hela ipo. Ninyi simameni katika mazingira ya kuhakikisha kwamba shilingi ikija iikute shilingi nyingine iko mfukoni kwa mtu, ili iweze kukaa na mwenzake. Ndugu mwenyekiti, nimesema leo tuna ajenda mbili kubwa. Ya kwanza ndio hiyo ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Ya pili ni maandalizi tu ya uchaguzi. Yaani kwa kipindi hiki tunapozungumza huwezi kulikwepa jambo la uchaguzi, ingawa wakati mwingine halipendezi pendezi sana, lakini ndio wakati wake. Unafanyaje? Ni sawa na bibi harusi kumwambia kwamba harusi yako karibu inafika, lazima umwandae ajipange kwenda saluni. Haiwezekani akaolewa bila kwenda saluni, au sio? Kwa hiyo haya ndio maandalizi yenyewe. Uchaguzi upo, na kuanzia tarehe 1 tutaanza kwa mabalozi wetu. Mimi naomba nitumie nafasi hii ya pekee kuwashukuru na kuwapongeza mabalozi wote wa CCM kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa uchaguzi uliopita.
Kazi yenu ilikuwa nzuri na mlifanya vizuri, tukapata madiwani wote wa CCM, wabunge wote wa CCM, na Rais Magufuli akapata kura zaidi ya 89% kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mabalozi wangu mnastahili hongera sana sana sana. Na mimi naamini kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya, Mungu atawalipa neema ili mchaguliwe tena. Mabalozi oye! Tutakapomaliza mabalozi, tutakuja ngazi ya matawi, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Angalizo kwako, sisi wote ni viongozi. Nitafurahi sana na ninamuomba Mwenyezi Mungu sana, msitumike kwa baadhi ya watu kupanga safu. Msitumike kwa baadhi ya watu kuwashinikiza kumchaguliwa. Sio wako, ni wa yule aliyekupangia. Muwe na tahadhari sana. Wote watu wazima, hakuna mtoto mdogo. Nenda kwenye uchaguzi, muombe Mungu wako, muombe Mtume Muhammad, muombe Yesu Kristo akuongoze ukachague mtu atakayekisimamia Chama cha Mapinduzi. Kadri ninavyosema hivyo, nina maana kubwa sana. Wako watu wanaweza kuanza kukupangia, safari hii lazima mwenyekiti wa mkata tumng'oe, tunataka fulani ndio aende pale. Akiingia huyo sio mwenyekiti wa kata, ni mwenyekiti wa yule aliyekuelekeza. Ninyi nendeni kuchagua kwa sababu mnawajua watu kwa tabia na kwa uwezo wao wa uongozi. Napenda kutoa tahadhari. Mimi na James Mgego tunaweza tukawa marafiki, marafiki wa damu, tunaelewana, lakini Mgego kila anaponipima mimi uwezo wa kuwa hata mwenyekiti wa kata sina. Mgego asihangaike kunibeba, aendelee kuniona mimi rafiki yake tu, lakini sio mtu ambaye anastahili kuwa kiongozi. Sijui hayo maneno ni magumu, yanaeleweka eh? Unaweza ukawa na rafiki yako kwenye urafiki na kwenye mambo yenu mko vizuri, na mengine hata nikisema hapa, maana ninyi wote watu wazima, na mimi haya nikisema wala hakuna linaloharibika. Miaka 65 ukisema mambo mengine si sawa. Kuna mwingine anaweza akawa mshikaji wako, huyo ukimwangalia kwa kupewa uongozi hatoshi. Endelea naye kuwa mshikaji, usihangaike kumtafutia uongozi. Maana sifa za ushikaji zipo, lakini sifa za uongozi zipo wazi. Kama hana sifa ya kuwa kiongozi, endelea kumheshimu kama mshikaji na endeleeni kwa mahusiano hayo, lakini usihangaike kumtafutia uongozi. Wakati mwingine mimi huwa nasema maneno magumu kwenye wakati mgumu. Sasa mnisamehe bure tu. Ndugu mwenyekiti, natamani sana Dar es Salaam iendelee kuwa tulivu kama ambavyo Wazo mnaonyesha umoja, upendo, mshikamano na uvumilivu. Mimi naongeza jingine kwenye uongozi, subira ni muhimu. Wakati ukifika, wewe ndio utakuwa baba mwenye nyumba, utastahili kukaa bedroom, ile master bedroom, si ndio? Lakini kuna mahala utakwenda, hutakuwa mwenye nyumba, utastahili kuwa mgeni, utalala chumba cha wageni. Kuna mahala kwenye nyumba hutakuwa mwenye nyumba wala nini, utakuwa mtoto, utalala chumba cha watoto.
Kwa hiyo katika mazingira haya, we kwenye uchaguzi usikate tamaa. Ukikosa master bedroom, iko siku utalala chumba cha wageni. Sasa niliwahi kusema hayo kwa mtu mmoja, nikaa namwambia, wewe bwana, mimi nikikutazama unang'ang'ania sana, lazima uwe kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nikitazama tazama naona kama bado. Kwa nini usitafute hata mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake au wazazi? Ananiambia hapana, mimi nimejipanga kwenye chama. Nikamwambia kaa utafakari. Sasa nilipomwambia hivyo, baada ya muda tunakaribia siku ya kuchukua fomu, nikamwona akachukua fomu ya mwenyekiti wa wazazi. Sikumsemesha, maana ni haki yake, na nikimsemesha mwisho atasema katibu ananiingilia. Tukaenda kwenye uchaguzi. Sasa siku ya mkutano yule bwana akasimama anajieleza, ndio hapo nikabaki nastuka na maelezo yangu. Anasema, ndugu zangu, mimi mlikuwa mnaniona muda wote na nilitamani sana kugombea mwenyekiti wa CCM, lakini dakika za mwisho nilipojipima nikaona mwenyekiti wa wazazi na fit, na sababu ninazo. Akazieleza pale. Kwa heshima na taadhima, naomba mnipe hiki kwa sababu kwenye ile nyumba kubwa nimeona master bedroom siwezi, naweza chumba cha watoto nipeni, naweza chumba cha wageni nipeni. Alipomaliza watu wakampigia kura. Alafu akaja kuniambia, mzee, unajua yale maneno yako nilipoendelea kuwa na tafakari niliona kweli mwenyekiti wa chama siuwezi, lakini kwenye wazazi nimeweza, na mwenyekiti wa chama tunakaa naye humu kwenye kikao. Nikasema kamati ya siasa imekaa vizuri.
Na imani tuko live na mama ataona tukio hili kwamba Wazo mmempongeza kwa kukata keki. Katibu wetu ana, hebu pandisha mkono juu kwanza, watu wote waone kwamba unakata keki. Haya, unashuka, kisu kinashuka, keki inakatwa, makofi mengi namna hiyo, vigelegele sijasikia wa mama. Haya, asante sana. Haya, waandaaji muendelee. Muendelee waandaaji, alafu mtatuongoza nani na nani wanalishwa keki. Mshikamano wa wilaya ya Kinondoni, makofi mengi. Ningependa kwa upendeleo mkubwa amlishe mwenyekiti wa kata, mheshimiwa diwani na katibu kata kwa niaba ya wote mlioko ndani ya ukumbi. Na imani utaratibu mzuri baadaye utawekwa. Watuwakilishe diwani wa kata, diwani wa viti maalum,